Pride.
Lulu Menziwaa ni mwalimu na mwanamitindo nchini Afrika Kusini. Amejibu mapigo baada ya kupokea kashfa kubwa mitandaoni kwa chaguo lake la mavazi katika wiki za hivi karibuni. Mwalimu huyo ambaye anajulikana kwa umbo lake matata na mtindo wake wa kuvutia alikashifiwa baada ya picha zake akiwa amevalia suruali ya ngozi kusambazwa mitandaoni. Katika picha hiyo, Mwalimu Menziwaa anaonekana darasani mbele ya wanafunzi akifundisha huku anatazama ubaoni, vazi lake la suruali ndefu likiwa limemtoa na kumchora umbo lake paruwanja. Wakosoaji walidai kuwa mavazi ya mwalimu yalikuwa ya kukengeusha sana na yanaweza kuathiri umakini wa wanafunzi wake wakati wa vipindi darasani. Wengine walifikia hatua ya kushauri avae mavazi ya kitamaduni ya makoti ili kutatua tatizo hilo. Kujibu kashfa hizo, Lulu Menziwaa aliingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweka picha yake akiwa amevalia mavazi ya kitamaduni aina ya kitenge. Picha hiyo ilizua hisia nyingi, huku mashabiki wake wengi wakimpongeza kwa urembo na uzuri wake wa kujistiri. Lulu Menziwaa aliweka wazi kuwa mabadiliko ya uvaaji wake yalitokana na mbwembwe. Akinukuu posti yake yenye maneno amesema hivi: Nafi angigoke ifinifa nazoke, ambayo tafsiri yake ni kwamba mlisema ni lazima nivae mavazi ya makoti, haya hapa. Pamoja na hilo, watu wengi bado wanaamini kwamba anahitaji kuvaa kihafidhina zaidi. Walakini mashabiki wake kwenye mitandao ya kijamii wamejitokeza kumuunga mkono, wakimsifu kwa sura yake nzuri na mtindo wake. Wanasema kuwa kama ni mwanamitindo na mfanyabiashara, hisia zake za mitindo ni sehemu muhimu ya chapa yake na kwamba hapaswi kuaibishwa kwa hilo. Lulu anayefundisha hisabati na Kiingereza amejijengea brandi yenye mafanikio nje ya darasa kama mwanamitindo na mfanyabiashara. Kwa kumalizia, Lulu anawakumbusha kwamba wanawake hawapaswi kuaibishwa kwa hisia zao za mitindo na kwamba wanapaswa kuruhusiwa kujieleza kwa njia yoyote wanayochagua. Akiwa mwalimu, lengo la msingi la Lulu liwe katika kutoa elimu bora kwa wanafunzi wake na si mavazi anayovaa nje ya darasa. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.